Naitwa Husna Abdul, ni afisa bima Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunafanya agents, sisi ni maagent wa bima. Tunafanya kazi na makampuni matatu, mojawapo ni Shirika la Bima la Taifa. Kama agent wengine tunatoa huduma mbalimbali za kibima, yani bima za moto, bima za vyombo vya moto, bima za safari, bima za majengo na kadhalika. Kwa hiyo tuko hapa kuwaonesha Watanzania kwamba pia sisi ni wafanyabiashara, acha kutoa elimu, mambo ya ubunifu na tafiti mbalimbali, pia University of Dar es Salaam tunawekeza, tunafanya uwekezaji. Kwa hiyo tunafanya biashara ya bima kama agents. Cha wateja tulionao wengi ni kutoka maeneo ya chuo, wafanyakazi wa chuo na chuo chenyewe. Mwitikio ni mkubwa, lakini kwa wateja wa pembeni, yes. Kwa nje ya chuo kidogo uelewa ni mdogo, watu wanafanya kukata bima kwa sababu imekuwa ni mandatory, ni lazima. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza kuambia basi tu kwa sababu naogopa trafiki. Kwa hiyo tunajitangaza sana, tunajitangaza, kifupi tunajitangaza, tunaelimisha, na mara nyingi kwa mfano hapa wateja wetu wakija tunawaelezea bima ni nini. Kabla hajakata tunamshauri aina gani ya bima, faida zake tunampa, na baada ya kukata bima nini atapata baada ya kupata majanga mbalimbali. Huwa tunatoa faida za bima na huwa tuna handle claims, yani mteja akipata tatizo huwa tunamsaidia kwa wakati. Unapokuwa na bima huhangaiki sema utatafuta kukopa hela kwa mtu, labda sijui utaenda wapi, utachukua hela benki wapi. Bima inakukava kwa sababu tayari ushawekeza. Kwa hiyo faida ya kwanza hapa ni peace of mind ya mteja, wewe mwenye ulokata bima, lakini pia unakuwa kama umewekeza kwamba hela yangu hii ikikaa pembeni, ukipata ajali, ukipata tatizo lolote inakukava bila kuingia mfukoni kwa wakati huo. Kwa hiyo bima maana yake inakurudisha kwenye financial status uliokuwa nayo before hujapata shida kwenye mambo vyombo vya moto na kadhalika.